Kwa watu wengine wenye ninakuwa nafurahia nasema lakini mwata hawa, lakini kuna watu wengine hata kama ni wapagani wa témoin de Jéhovah. Eh? Ule hawezi kumanipule. Nasema pia ufanye hivi na hivi. Ati ha mi nifanye niende hata sikia, yeye anajua yeye mimi na mimi hapa direct ndio caractère. Mimi najua hata mtu anayesimama hapa barabara anasema mwache zambi, mwache mumaraga, mwache kuvuta bangi. Anasema kweli, anasema kweli. Ile ni kweli selon yeye, mais ni éducation civique et morale.
Ra.
Anaambia watu msociété bakuwe na comportement ya mzuri. Mais wale wenye iko naambia naye yeye wote wangekufa wanaenda kwa nani? Kwa shetani.
Amen. Amen.
Ndio ukiona mtu atiko na hubiri usifanye hivi, usifanye, usizanie hata usizanie tu iko na iko ili ni wa Mungu, no. Si wote wanaosema kusema Bwana Bwana, lakini wale wanaofanya mapenzi ya nani?
Ya baba.
Oh, mapenzi ya Mungu ni kuamini yeye aliyekuja na kufuata kujengwa kumsingi wa mtume na nini? Na manabii.
Amen.
Amina, amina, amina. Najua kwa utaona mtu iko anasema usifanye hivi, usifanye hivi. Iko mu éducation civique yenye walikuwa wanatufundisha kama mafiga na tuko kwenye mama mtu afake hivi, usishingire, usifanye nini, ndio yenye wengine washakuwa na hubiri kule. Mais la parole de vie, maneno ya Yesu hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kuliko éducation civique. Ndio wakati utasema, sikia, na hapa tunavihubiriaka usiue, usishingire, usiibe, eh? Tunavihubiriaka hapa. Ndio wakati tunasema amina kule, deja umefanya nini?
Nitia sinyatire.
Umetia signature na umeabudu Mungu. Ah, vitu niko nawaambia hapa liko terrible, eh? Unajua dongo unatoka kwa madhabahu yako unaenda kwa madhabahu ye. Ah, hiyo kitu cha nguvu sana. Mimi nawaambia hapa mie Jacob naweza toka na hapa nenda hata Dar es Salaam, nenda Kampala, nenda Kinshasa, nenda wapi? Eh? Hata kama hakuna kanisa yetu sitasoma. Sitasoma. Nikifika mchisomo, nitafika mule ndani tu. Nafika mule. Kati ninafikamo sitasema amena. Unaona maana ya kusema amena ni kusema ndivyo yalivyo. Na kila kanisa iko na madhabahu yake. Madhabahu yetu ce n'est pas hapa, ce n'est pas pour rien niliandika hapa Yesu Kristo Mungu wetu. Yesu haonekanake. Na huko madhabahu yenye washaka jenga washatia mifupa ya watu, wanatia mule ndani manani za watu, donge mule ndani hasa maziwa wao wanatia yulu. Pale kila mtu afika keo. Sasa utasema kwa kila neno amina ya mule. Deja umeparticiper. Mshaona wapi mbiblia kanisa wanajenga mkaburi? Amina, amina. Ndio unafika mlizo mwenye washajenga kaburi, washakazika na watu. Vile mko mnaenda kukaburi, mnaenda kujisomo kaburi, ndio mnaenda kucimetière. Mwenye unasema amina.
Na Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu
Haleluya, haleluya. Ndio maana nataka kuambia kwamba sie tuna Bwana wetu, hatuwezi kujiunga, hatuwezi kuenda jitia na mabwana wengine mengine mafundisho.
Mmoja.
Bwana wetu ni Yesu Kristo. Na gisi ndiye wote muko humu, hatuwezi itika fundisho yoyote yenye haijengewe kumsingi ya mitume na manabii.
Ndiyo. Amina.
Kila enseignement yote yenye haiko fondé sur les apôtres, ce n'est pas un enseignement de Jésus, c'est un enseignement humain de la religion ya dini yenye haiko ya Kikristo. Amen, amina.
Amen.
2 Corinthiens, nani Stefano, nikamatie 2 Corinthiens chapitre 8 verset 4 à 6 pour que tuende mbio mbio. Ndio. Na Matie tafuta Ephésiens chapitre 4 verset 4 à 6. Ndio, inasomeka nini? 1 Corinthiens chapitre 8 4 à 6 inasomeka nini? Shimama. Eh? Siku tutajenga, msike tutapaka hivi. Ile pla papa ale iko Matie kale kwanza kidogo. Papa ale ukufa unaona pla. Siku tutajenga kutakuwa na kuwa madhabahu ya mhubiri na madhabahu ya hawa wa kusoma. Kumbe déjà microphone ziko pale. Alafu ile déjà pla muitie mkichwa. Hapa kesho kesho. Kwanza niliwaambia mwaka haitaishi vitu na via fika humu. Hivi. Hivi.
Amina.
Mwaka hii mwaka nawaambia si je suis serviteur de Jésus, vous allez voir ça. Hii mwaka itaisha vyote na viko humu.
Ndakuwa natia volume ku max. Ipo inawasumbua mpaka mtasema ah, tu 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 tu. Amen, amen, amen. Oui frère, inasomeka nini papa?
6 à 4.
1 Corinthiens 8
Witi.
6 4 à 6. Na utafute Ephésiens chapitre 4 verset 4 à 6. Inasomeka nini? Tuende chapu chapu tusome na autorité za watoto wa Yesu. Ndio inasomeka nini?
4 à 6 inasemeka hivi.
Oui. Ephésiens 8 4 à 6.
Basi juu ya kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Basi juu ya kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka kwa sanamu, ndiyo tunajua kwamba
tunajua ya kuwa sanamu si kitu
tunajua mwa hizi siku, mnasikia? Mwa hizi siku sanamu haiko kitu, chapelet haiko kitu, chibangila haiko kitu, msalaba kukifua haiko kitu, sanamu yoyote haiko kitu. Juu ya nini?
Katika dunia hii, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Katika dunia hii, juu ya nini? Msikie, na ya kuwa mdunia hakuna Mungu mwingine ila ule Mungu Jo, usiikale humo tena na unatia tumaini yako kwa bakoko.
Moja.
Kwa hii dunia hakuna tena miungu idogo idogo. Leo ni wakati ya kila mwanadamu kumtumainia Mungu mmoja, na jina lake nani? Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Amen.
Endeleza usomi.
Senge.
Inasomeka nini?
Kwa maana hata wakiwa walioitwa miungu
Aha. Ndio.
ama katika mbingu au katika dunia,
Au katika mbingu au katika dunia, ndio.
kama ni miungu mingi na bwana wengi.
Kama kulikuwa na kuko masanamu miungu mingi na mabwana wanakuwa wengi, ndio.
Sita, lakini kwetu kuna Mungu mmoja,
Lakini sisi sasa, lakini kwetu kuna Mungu mmoja,
yeye Baba,
yeye ndiye Baba. Tulikuwa hapa nimeonyesha kama ni Mungu Baba namna gani, kwa sababu yeye ni muumbaji na yeye ndiye asiyekufa.
ndiyo,
Pale kwa kukufa alikufa kwa mwili, lakini roho yake ilikuwa niko nafanya na iko nafanya kazi kule kuzimu. Yaani ni Mungu asiye kufa. Kwetu kuna hakika Baba, kuna Mungu mmoja, ndiyo yeye ndiye Baba,
yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake,
na vitu vyote vyenye vinaonekana na vyenye vionekane vimetoka kwake, ndiyo
nasi tunaishi kwake,
nasi tunaishi kwake, sisi tunaishi kwa Yesu, ndiyo basi.
na kuna Bwana mmoja,
Na kuna Bwana sasa mmoja. Wakati wanasema Mungu mmoja aliye Baba, sepiske yeye ndio aliumba vyote, na ule Mungu akapia akavala mwili, yeye sasa anakuwa Bwana hakika wetu. Na kuna Bwana mmoja ndiyo Yesu Kristo, ndiyo
Yesu Kristo. Kwa yeye vitu vyote vimekuwa,
kwa yeye vitu vyote vimefanya nini?
vimekuwa.
Kuna Bwana wangapi?
Mmoja,
Kuna Bwana mmoja. Efesie 4:4 6 inasemeka nini?
Hakika inasomeka hivi: mwili ni mmoja na roho mmoja, kama vile vile mulivyoitwa katika tumaini moja.
Oui frère. Kuna mwili mmoja, kuna roho mmoja, Kamata Jean chapitre 3 verset 31 nani? Jean chapitre 3 verset 31. Ndio, anja usome. Ndio, inasomeka nini?
Ine, mwili ni mmoja na roho mmoja, kama vile vile mulivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Ndio. Kuna mwili mmoja kuna roho mmoja, kama vile vile ndio
Bwana mmoja, imani moja, moja, Moja.
Kuna Bwana mmoja, kuna imani Kuna imani ngapi? Kila mtu iko na imani yake. Biblia inajua imani ngapi?
Mmoja,
Wale na wale na wale na wale viko na imani moja. Sie wote humu kumbe tunakuwa na imani imani moja.
moja,
Tukisema Yesu ndio Mungu Baba, ule aseme Yesu ni Mungu Baba, ule aseme Yesu ni Mungu Baba, ule aseme Yesu ni Mungu Baba, ule mtoto, wote waseme Yesu ni Mungu Imani endelesha.
Baba,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Moja.
Aha, imani moja, ubatizo, Ubatizo tunabatizwa kwa jina la Ndiyo, inasemeka nini?
Yesu Kristo.
Sita. Mungu mmoja,
Kuna Bwana mmoja, kuna Mungu mmoja, ule Bwana aliye Mungu mmoja, ndiyo,
naye ni Baba ya wote,
naye ni Baba ule mwenye alikuya Mungu mmoja, muumbaji wa mbingu na dunia, Baba ya wote,
aliye juu ya yote,
aliye juu ya yote, Na katika yote na ndani ya nini?
Na katika yote na ndani ya yote. Ya yote.
Aliye juu ya ule Mungu mmoja, hapana, Bwana aliye juu ya yote na katika yote.
Yote.
Wengine wanasema hapana, Mungu iko juu, Mungu iko yulu ya Yesu. Wanakwambia Yesu njoo Mungu. Tena unasema pale, wanasema Mungu aliye juu ya yote. Jean chapitre 3 verset 31 inasomeka nini?
31.
Ah, Stefano. Ha?
31 nasemeka hivi.
Oui.
Yeye anayetoka juu ni juu ya yote.
Yeye aliyetoka juu ni nani?
Ni juu ya yote.
Ni juu ya nini?
Ya yote.
Malizia verse yako inasomeka nini?
Yeye wa dunia,
Inasomeka hivi: Mungu mmoja, naye ni baba ya wote,
Huyu mkwenda polepole ndio. Kuna Mungu mmoja, kuna baba ni yeye ni baba ya yote, aliye juu ya okay, Fenani Stefano.
aliye juu ya yote yote.
yeye wa dunia ni mtu wa dunia.
Anja tena. Kwa naenda kuritmu, kwa maisha naenda.
Yeye anayetoka juu ni juu ya yote.
Unaona hapo wanasema yeye ndiye baba mmoja, Mungu baba mmoja aliye juu ya, wanakonfirme yeye aliyetoka juu ni juu ya
Yote. Yote.
Yote.
nani? Aliyetoka juu aliye juu ya yote?
Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yaani sisi tuna Bwana mmoja, Mungu mmoja, yeye aliyetoka juu, na Biblia inasema ndiye aliye juu ya maneno hayo.
Yote.
Husema tena Yesu anakuwa chini na mwingine anakuwa yulu yake. No, ya SL Dieu. Mungu ni mmoja mwenye iko juu ya.
Yote.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuna Bwana mmoja, hatuwezi enda hakika kuungana na miungu mingine. Jeremia this. Hatuwezi enda ungana na mabwana wengine, hatuwezi enda ungana na wengine mafundisho ya shetani, lakini tunaweza ungana na Yesu Kristo. Yeye pekee ndio Bwana wetu, na tuna Bwana mmoja, Mungu mmoja, jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Jeremia this inasomeka nini?
Nasomeka hivi: lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa
Aha. Bwana ndiye nani?
Mungu wa kweli.
kweli.
Bwana ni nani? Bwana ni nani?
Yesu Kristo.
Huyu tu wanafuatana. Bwana ni nani?
Yesu Kristo.
Lakini Bwana,
Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Jean chapitre 14 frère. Jean chapitre 14 verset 6. Bwana ndiye Mungu wa
kweli,
Kweli.
si wanasema hapo kuna Bwana mmoja. Kuna Bwana mmoja. Jeremie this. Msisahau ile verset. Bwana mmoja. Jeremie this. Inaenda confirmer sasa ule Bwana mmoja, Bwana yeye ndiye Mungu wa nini?
wa kweli,
Wa kweli.
Yeye ndiye Mungu wa kweli. Oh, Bwana wetu ni Yesu Kristo. Yesu ndio yeye ndio Bwana wetu, na Biblia inakonfirme kwamba yeye ndio Mungu wa nini? Wa kweli.
wa
Kuna tofauti ya kanisa mbili, kuna kanisa ya shetani na kanisa ya Mungu. Kuna kanisa ya roho na kanisa ya mwili. Si hapa tuko kanisa ya mwili, tuko kanisa ya roho. Wale wenye wiko katika mwili wanajua kwamba Yesu haiko Mungu Baba, lakini sie wenye tuko watu wa roho tunajua kwamba Yesu ni Mungu Tuangalie mtu mwalikuwa wa mwili.
Baba.
Ya chapitre 14 verset 6 inasomeka nini?
Verse zinasomeka hivi.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akasema nini? Yeye ndio njia na kweli na uzima.
Mtu hakuji kwa Baba
Mtu hakuye kwa Baba, mtu hakuye kwa Baba, mtu hakuye kwa Baba ila kwa nani?
ila kwa mimi.
Ila kwa mimi. Verse 7 inasomeka nini?
Kama mngalinijua mimi,
Kama mungelijua Yesu, iko naambia watu wa mwili wenye walikuwa wanajua gisi Mungu tu yeye ni mwili, eh?
mngalijua Baba yangu.
Wanapenda waone mwili, waone wamuone kwa nini? Kwa mwili. Amina, amina, amina.
Amina.
Wanapenda wamuone tu kwa hivi kwa mwili, iko na répondre watu wa mwili. Na ndio mtaona kanisa yote ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba, wanaona tu Yesu kwa mwili. Eske Mungu Baba anaweza lia? Eske Mungu Baba anaweza sikia njala? Eske Mungu Baba anaweza fanya hivi? Wanaona kwa nini? Lakini si hatuishie kwa mwili, tunaishia ndani katika nini? Roho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Verse 7 inasomeka nini frère?
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu vile vile.
Kama mungalinijua mimi, aha, endelesha usomi frère.
Na tangu sasa mnamjua
Na tangu saa hii nyie watu wa mwili wenye mnapenda mumuone, mnamjua ndio?
na mmemwona.
Mumemuona mwenye alikuwa mbele yao ni nani?
Yesu Kristo.
Waliona nani?
Yesu Kristo.
No, waliona nani?
Mungu Baba,
Mungu
Waliona nani?
Baba,
Baba.
Waliona nani?
Baba katika Mwana.
Ah. Verse 8 tusikie wale watu Mwili liko namna gani? Ndio wenye wanapenda wamuone hivi. Witi inasomeka nini?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe
Aha. Bwana utuoneshe Baba. Aha.
basi inatufaa.
Kanisa ya Mungu, kanisa ya watu wenye wiko wa mwili wanapendaka tu waone Mungu tu hivi. Sasa wewe uko tu mtumishi wa Yesu wewe. Wewe. Kama ni vile hajafaa kwanza muujiza ya kwanza. Hajafaa muujiza kwanza tuone. Ndio anapenda tu muujiza yaje tendeka njoo atafanya nini? Watu wa mwili, lakini sie hatuko limite kumwili, tunaenda mpaka nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, tuoneshe Baba inatufaa. Verse Yesu akajibia nini?
Yesu akamwambia,
Akamwambia nini Mungu ule mtu wa mwili?
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hakunijua.
Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, wewe haukunijua.
Filipo,
Wewe haukunijua ndio. Wewe Filipo, wewe uko mtu wa mwili ndio.
ambaye aliniona mimi ameona Baba.
Yule ambaye ameniona mimi ameona Baba. Juu ya nini?
Amen.
Endelea.
Namna gani unasema tuonyeshe Baba?
Aha. Namna gani unasema utuoneshe Baba? Nyewe wenye mnapinga gisi Yesu haiko Mungu Baba. Jua nini mnapenda tena tuoneshe Baba? Verse endelesha usomi ndio.
Huamini ya kwamba mimi ndani ya Baba,
Yeye ni ndani, yeye ni ndani, yeye ni ndani ya Baba. Aha.
na Baba ndani yangu.
Na ndani yake.
Tunakamata mai tunaitia moji. Ji inasema niko mai na mai inasema niko mji. Msepare.
Hakuna separation.
Separation haizionekana hata.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Aje tena usome verse 9 ndio inasomeka nini?
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na haukunijua.
Akamwambia nini frere? Wakati mrefu ndio haukunijua.
Ambaye aliniona mimi amemwona Baba.
Ambaye niliona mimi ameona Baba, yani Baba alikuwa liko kudunia. Ndio.
Namna gani unasema utuonyeshe Baba?
Aendelesha.
Huamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu?
Aha. Na Baba iko wapi?
Ndani yake.
Na Baba iko wapi?
Ndani yake.
Iko mbinguni.
Iko ndani yake.
Alikuwa iko ndani.
Yake.
Mungu iko na deux dimensions. Mungu alivala mwili. Mungu alikuwa mwanadamu, tena alikuwa na ni Mungu. Mungu alikuwa na nature ya wanadamu na Mungu alikuwa tena na ni Mungu. Vile Yesu alikuwa na nature ya wanadamu, tena alikuwa na nature ya Mungu. Amina, amina.
Amen.
Alikuwa na nature ya Mungu namna gani? Juu ya nini? Mungu hawezi onekana kwa macho hii, sawa, ya mwanadamu. Lakini alikuwa ndani, unaona, msikie bien, alikuwa ndani ya Yesu. Yesu, Mungu alikuwa na nature ya Mungu ya mtu namna gani? Mwili yenye Yesu alikuwa anavala ndio alikuwa anaita mwana. Vedire mwana, mwana, mwana ni umutu wa Mungu. Wakati Mungu alivala nini? Mwili. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu mmoja ndani na mwingine anasema ndani.
Moja.
Hatuwezi sema tuna separe. Iko embo. Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu ni mmoja, hatuwezi enda jifungia kubwana mwingine. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Hatuwezi enda jifungia kwa makanisa ambayo ni ya mwili ya kusema tu Yesu yeye ni mwana, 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 mwana. Biblia inasema ni mwana. Maana ya mwana ni nini? Tunajua kisi Yesu inasema, Biblia inasema yeye ni mwana. Basi wakati wanasema mwana, deja tunaona nini? Mwili.
Ndiyo.
Mmesikia? Wakati watakuwa nasema mwana wa Mungu, nyie msione deja dimension yake ya roho, muone mwili. Unajua kisi wakati wanamuita mwana, mwana deja amekuwa mwanadamu.
Da.
Amekuwa mwanadamu, anaweza lia, anaweza sikia njala, anaweza pigiwa, anaweza enda kutoalete, anaweza enda wapi? Paske ni mwana iko na mwili ya nani?
Ya mtu.
Amin, amin, amin.
Amen.
Ni wakati wanasema ni baba, ni sasa ile dimension iko ndani yake. Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Hatuwezi jibeba kwa vitu, hatuwezi jibeba kwa vihirizi, hatuwezi jibeba kwa musanga, hatuwezi jibeba kwa vitu fulani ya kusema kwamba tena tunatafuta Bwana mwingine, lakini imani yetu iko kwa Mungu mmoja. Na ule Mungu ni Bwana wetu, na Bwana wetu ni nani? Yesu Kristo. Hakuna mabwana wa pili ama watatu. Efesie 4:4-6 imesema kwamba kuna Bwana mmoja. Nikamatie Esaïe chapitre 42 verset 8. Tuone mbio mbio. Esaïe 42 verset 8 inasomeka nini? Esaïe 42 verset 8. Mwingine amefaa nani? Stefano kamata Apocalypse chapitre 17 verset 14. Ndio inasomeka nini Mathieu?
Inasomeka hivi.
Oui, tuna Bwana mmoja na Ni Yesu Kristo, ndiye ndio Mungu wetu.
Mimi ni Bwana,
Yeye anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu,
ndilo jina langu, na utukufu wangu
utukufu yangu, gloire yangu mie Mungu, mie Bwana, mie Bwana.
Na utukufu wangu sitamupa mwingine.
Na utukufu wangu Hawezi ipatia mtu mwe. Unaona pale ule si nabii Isaya anasema Yesu na hatazaliwa. Unasikia? Yesu alikuwa na haya zaliwa. Haya fika wapi? Kudunia. Me Mungu anatabiri mkinywa cha nabii, ke mimi ni Bwana, hakuna mwengi. Utukufu yangu pengine siwezi partager kusema huyu naye mkwenda muita Bwana. Anabakia yeye mwenyewe. Il est le seul Seigneur. Bwana mmoja. Utukufu yake hawezi patia mtu mwingine, donge ni Bwana mmoja. Waefeso 4:4 mpaka 6 imesema kuna Bwana mmoja.
Moja.
Yeremia 10:10 inasema Bwana ndiye Mungu wa wamekuwa watatu, si ni mmoja.
Kweli. Hapana. Ndio.
Amina, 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 amina.
Amina.
Utukufu wa Yesu hatuwezi ipatia mtu mwingine. Inaomba tunatangaza jinsi Yesu, yeye ndio Mungu Baba, yeye ndio Bwana, yeye ndio mfalme wa wafalme, yeye ndio kimbilio, yeye ndio vyote. Yaani ile utukufu hatuwezi ipatia hata mtu mmoja. Haleluya, haleluya.
Amina.
Apokalipsi 17:14 inasomeka nini?
14 inasomeka hivi.
Oui frère.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Watu watafanya vita na mwana kondoo, ndio.
na mwana kondoo atawashinda.
Mwana kondoo ni nani sasa? Mwana kondoo ni nani sasa? Nikamatie Jean chapitre 1 verset 18, verset 29 Matthieu. Wewe usimame tu pale. Mwana kondoo ni nani? Aseme kuna kuwa watu wenyewe watafanya vita pamoja na mwana kondoo na mwana kondoo atawashinda. Mwana kondoo basi ni nani? Inasomeka nini? Jean chapitre 1 verset 29 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Wewe mwana kondoo ni nani? Msikie.
Kesho yake Yohane aliona Yesu anakuja kwake, Akasema, tazama mwana kondoo
Aha. Alikuja kwake ndio. Akasema nini? Tazama mwana kondoo wa Mungu
anayechukua dhambi ya ulimwengu.
Achia pale ikala. Tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Wanadefinire mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu. Oh, mwenye alikia kamata dhambi za ulimwengu c'était Dieu lui-même wakati anakia toa mwili wake. Wakati wanasema mwana kondoo c'est Jésus Christ. Amina, amina. Mwana kondoo wa Mungu ndio kusema nini? Mwana kondoo wa Mungu, mwili ya Mungu wanailinganisha na koo yenye ilikuwa tolewa kwa kuokoa nini?
Ndoo
Wana Haleluya, haleluya, haleluya.
damu.
Amina.
Ndio frère Stefan, inasomeka nini frère?
Na mwana kondoo atawashinda.
Uko na anja, unakuwa na anja porque watu wasikie bien. Ndio inasomeka nini?
Hawa watafanya vita na mwana kondoo.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo. Wenye wanasema Yesu haiko mwana, wenye wanasema Yesu haiko Mungu Baba, wenye wanasema Yesu haiko kimbilio, wenye wanasema Yesu haiko Mungu créateur, le Dieu tout puissant, wanafanya vita pamoja na nani?
Na mwana kondoo.
Makanisa za kimwili zenye habayajua kweli ya Yesu wanafanya vita na Yesu, wanafanya vita na Yesu. Lakini msikie, ijapokuwa wale wenye wiko napingana na sisi, tuko naenda pigana, tunaenda waambia kweli ya Yesu. Wale wanakuwa napigana na sie, jibu inasomeka nini? Ndio,
Na mwana kondoo atawashinda.
na mwana kondoo atafanya nini?
Atawashinda.
Na mwana kondoo atafanya nini?
Atawashinda.
Hatumikishake manyama, anatumikishaka watu. Sie wenye tuko natoka tunaenda juu ya mwana kondoo, a partir yetu ndio hakika Mungu atafanya nini? Atawashinda. Kwa sababu juu ya nini?
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Kwa maana yeye ni Bwana wa
Bwana.
Ni Bwana wa mabwana. Yaani mwana kondoo ndio Bwana wa mabwana. Le Seigneur des Seigneurs. Yeye kwanza ni Bwana unique. Utukufu yake hawezi patia mtu mwingine. Yeye ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Le Seigneur des Seigneurs. Bwana wa mabwana, hakika hakika mfalme wa wafalme. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa Bwana, hawezi mshinda. Ndio maana wakati tuko tunatembea na Yesu, nyie mama, baba, kaka mwenye mko humu, msiogope. Nous avons Jésus. Nous avons Jésus. Usitembee ukiakosa hapa nitafanya accident, hapa balozi watanishinda. Balozi hawatakushindaka hata siku moja. Lala na amani kimya, hata kama ulisahau kufunga mlango, tu es bien protégé par le sang de Jésus. Amina, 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 amina.
Deutéronome chapitre 10 verset 17. Ulale na amani, Yesu yuko pamoja na wewe, hawezi kuachilia hata kidogo. Paske yeye ndio Bwana wa Shetani na mapepo zake nao ni mabwana.
Bwana.
Sawa? Shetani na mapepo zake nao ni mabwana. Walozi na barozekua, wachawi wenye wanatafutaka maisha yetu nao ni mabwana, lakini sie hatuko na wale, tuko na Bwana wa
Bwana.
Bwana wa mabwana. Son nom c'est qui? Jésus Christ.
C'est Jésus Christ.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati unaona mtoto wako anagonjwa, acha kuogopa ili wakose atakufa. Wewe kama atampatia kadawa kunya na amani ya Yesu, ile dawa Mungu anapitia mwa ile anaponyeka parce que tu es enfant de qui? Du Seigneur Jésus Christ.
Amen.
Amen, amen, amen. Uko mtoto wa Yesu. Hapana kuogopa mambo ya kifo. No, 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 no. Ndio maana leo tunataka kimbia kwa ile pepo ya kifo katikati yetu. Ile ya mauti ya maaksida itoke katikati yetu. Parce que tuko na Mungu ambaye anaweza yote. Le Dieu vivant, le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois. Amin, amin, amin. Watamshinda, hakika yeye atawashinda kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Deutéronome 10:17 inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Tayarisha Tite chapitre 2 verset 13. Papa nani? Sema ndio. Inasomeka nini?
maana Bwana Mungu wenu
Msikie, maana Bwana Mungu wenu
yeye ni Mungu wa mamiungu.
yeye ni Mungu wa miungu. Amina. Bwana wetu ni Bwana, ni Mungu wa nini?
Wa Mungu.
Wa miungu. Ni miungu ndio miungu kidogo kidogo. Unaona? Ona mtu analima shamba, unatia mwana foto ya Yesu, sasa useme ile Yesu. Lakini watu wanakuwa wanashinga hapo hapa badi. Unatoka hapo mtoto wa Yesu, unaenda uza marmite na wewe unaitia msalo yako. Wewe mtoto wa Yesu. Unatoka hapo unaenda uza foto ya Kimbangu unaitia msalo wako. Unaanza zilemesha na hapa ukinao unatembea na foto. Foto ya mtu itakufanya nini? Kimbangu ashakufa ashaoza. Wengine washakufa washaoza. Unaitia pale sema hii njoo, utia hapa nimetia mo Yesu. No, hata unatia pale le marmite kama Yesu haiko ndani yako unapoteza muda yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana Paulo anasema sisi wa Kristo tunatembea kwa imani pasipo kufanya nini?
Ona.
Haikusema mpaka tuanje ona mtu watie tutie msalaba pale tuanje iona hivi. Sema Yesu njoo huyu. Maki anachunga humo. Ile ni maneno ya watu tu. Mais nous, nous avons Jésus. Jésus iko ndani yetu. Ukue kutoalete Yesu iko na wewe. Ndio unaka ye mapepo zinakuya za mashetani zinakuya baniga, zinabaniga usiku, zinapita kwa ile misalaba, zinapita kwa zile mafoto, zinapita mapepo zinapita kwa zile mafoto, zinazipita kwa, lakini zinaenda kukuta mapepo zinakuta ndoto zinaanza kuniga, zilishapita kunini? Zilishapita kwa ile mafoto kule. Amina, amina, amina.
Amen.
Foto msalaba haina importance. Ce qui est important ya maana wakati uko na relation wewe na nani?
Na Mungu.
Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inasomeka nini? Deutéronome chapitre 10 verset ile combien? Inasomeka nini?
Maana Bwana Mungu wenu
Maana Bwana Mungu wenu
yeye ni Mungu wa mamiungu
yeye ni Mungu wa miungu.
na Bwana wa mabwana wa wabwana.
Yeye ni Bwana wa Or Apocalypse chapitre 14 verset chapitre 17 verset 14 inasema Yesu Kristo mwana kondoo ndiye Bwana wa
17.
Bwana.
Bwana.
Uona ikala. Eh? Yesu Kristo ndiye Bwana wa Bwana. Na wanasema sasa Bwana wetu ndiye Bwana wa miungu, mkuu wa miungu anayekuwa juu ya yote. Tena ni Bwana wa mabwana. Endelesha.
Maana Bwana Mungu wenu yeye ni Mungu wa mamiungu na Bwana wa wabwana, Mungu mkubwa.
Aha. Aha. Na Bwana wa mabwana. Mungu mkubwa. Eh? Ni Bwana wetu ni Mungu nani?
Mkubwa.
Ah, musikie Mungu mkubwa. Tite chapitre 2 verset 13. Bakia pale tumate. Inasomeka nini? Tite chapitre 2 verset 13. Tite 2:13 inasomeka nini? Tusikie aseme Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mkubwa wa miungu, na tena yeye ndiye Mungu mkubwa, na tena yeye ndiye Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Tite 2:13 inasomeka nini? Tite 2 verset 13 inasomeka nini?
Verse 13 nasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Ah, inasomeka nini? Aseme tukitazamia tumaini la baraka ndiyo.
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
Aha, rudilia pale Matie na wewe.
Nasomeka hivi: maana Bwana Mungu wenu yeye ni Mungu wa mamiungu na Bwana wa wabwana, Mungu mkubwa.
Aha. Maana Bwana Mungu wenu ni Bwana wa Mungu wa miungu. Aha. Aha, nani Stefano? Mungu mkubwa.
Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mungu mkubwa mwokozi wetu.
Yesu Kristo.
Unaona Deuteronome na Tite vinakuwa vimoja. Eske Mungu anafuata?
Ndio.
Eh?
Deuteronome 10:17 wanasema kuko Mungu mkubwa, mfalme wa wafalme. Tito chapitre 2 verset 13 inaonyesha gisi ule Bwana mkubwa, Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu. Endeleza usomi Mathayo. Ndio.
Hakika inaendelea hivi: mwenye uwezo na mwenye kuogopesha,
Ndio. Yeye ndiye mwenye uwezo. Yeye ndiye mwenye kuogopesha.
asiangalia nyuso za watu,
Asiyeangalia nyuso za watu.
wala hapokei rushwa.
Yeye apokeake rushwa. Nikamatia Apokalipsi chapitre 1 verset 7 à 8. Ufunuo 1 7 à 8. Tuko nasikia Bwana wetu mwenye tulishaka jiunga kuyeye, ndio Bwana wetu ule. Inaomba malheureusement nini nilikuwa nasema hivi. Papa Arba. Sasa mnakuwa nafika huku mnakuwa na ibuku mama nani? Mama Este nani Jadi, mkuwa na ibuku. Eh? Unakuwa tu hapa na ujue tena verse ya kusema kisi Yesu ni Mungu. Eh? Ni kusema amina, amina. Ah, ile amina hapana. Dimashe kila mtu akiwa na kabuku, kila mtu. Hii maverse mjue kisi mko wahubiri. Eh? Mko wahubiri. Ukitoka hapa tu wanakupatia mtu anataka kule mabango tu verse inasema ati verse gani? Tite chapitre 2 verset 13. Deutéronome chapitre 10 verset 17. Jérémie 10 10, Ephésiens 4 4. Mama unafuata kuwa na ile maverse. Hapana tu kuwa nafika mjisomo hapa hatuko Katoliki pardon.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sasa yangu hata kama mie siko huyu kama iko na maneno ya Mungu anaweza simama hapa na hubiri.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amen.
C'est ça. C'est ça. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndiyo inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: tazama, anakuja na mawingu,
Oui. Tazama. Aseme tazama, anakuja katika wingu oro, mwenye anakuja ni Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, anakia kamata wale wote waliomwamini. Ndiyo.
na kila jicho litamuona,
Na kila jicho litamuona, sema wote wenye walimwamini watafanya nini? Watamuona. Nikamatie Ezai nani kule? Ezai 44 verset 6. Ndiyo, kila jicho litamuona, endelesha usomi.
na kila jicho litamuona,
Na kila jicho litamuona, ndiyo.
na wale ambao walimchoma,
Na wale wenye walimuwaka nayo watamchoma, wanamuona, sema yule anamuibwa anakia tuhukumu.
Kia ikala, kia ikala,
Ndiyo.
na mataifa yote ya dunia
kia ikala,
Na mataifa yote ya dunia ndiyo
kia ikala.
wataomboleza kwa ajili yake.
wataomboleza, wataomboleza kwa ajili ya verse 8.
Ndiyo, amina.
Ndiyo, amina.
Mimi ni Alfa
Sikia gisi Yesu anasema mimi ni Alfa
na Omega, mwanzo na mwisho,
na Omega, mwanzo
mwisho na
na nini?
Na mwisho.
mwisho.
Sasa wengine wanafika pale mwenyewe watemwende dese. Sasa wanafika pale ambao aone kisi iko na mwanzo. Sasa Mungu anaweza kuwa na mwanzo. Sasa tunataka sikia. Basi kuna wengine wanawakamata tu hivi, wanaanza kukaptire jua hauna na verse, mara mwana unafuata ishi. Unafuata ishi wapi?
Ndio.
Unaona? Wanasema yeye ndiye mwanzo na mwisho, ndiyo, na pale mwisho
Anasema Bwana Mungu,
anayesema Bwana Mungu, yeye aliye sasa,
yeye aliye sasa na aliyekuwa
mwenye alikuwaka sasa, mwenye alikuwaka na atakaye kuja,
Na atakaye kuja.
na atakaye kuja, Mwenyezi.
ndiyo Mwenyezi. Unasikia Mwenyezi le tout puissant Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio ile verse ya kusema Yesu ndio ndiye tout puissant. Mwenyezi, Mwenyezi mweza yote. Amina, amina. Wamesema pale yeye anakuja muweza yote, hakika yeye mwanzo na mwisho. Wengine wanasemaka Yesu ni mwanzo, eske Mungu anaweza kuwa na mwanzo? Bo, kama Mungu haiko na mwanzo, iko nini ndio ilikuwa kana? Esaia 44 sisi msikie jibu ya ile inasomeka nini?
Sisi nasemeka hivi: Bwana mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi: mimi ni wa kwanza,
Bwana mfalme wa Israeli, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi ni wa sio ni Mungu mwenye mbingu na dunia.
ndiyo,
Anasema yeye ni wa kwanza,
na mimi ni wa mwisho, na wa mwisho.
yeye ni wa kwanza na wa nini? Sasa unafunga deja kutemwa deja wapi? Useme sasa unasema Yesu kuna mwanzo sasa na huyo Muisai.
Isaya 44.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yeye ni wa kwanza na wa nini?
Na wa mwisho.
Lakini wa kwanza na wa mwisho ni Mungu wewe. Wanadamu wote watapitaka, mbele mwenye atabakiliaka ni nani? Aliumbaka akatokea, tujue kama alitokea kule wapi vinamuona kule. Yeye ndio wa kwanza na wa nini?
Na wa mwisho.
Na wanadamu wote watapitaka, yote vinapita, yeye tu anakuwa wa mwisho. Amina, amina.
Amen.
Tuna Bwana mmoja na Mwokozi wetu, hakika jina lake nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usijiunge kwa Mungu mwingine. Mungu wetu ni Yesu.
Kristo.
Esaïe 45 verset 18. Wakolosai chapitre 1 verset 16.
Wa kwanza akamate Esaïe 45 verset 18. Tuko naenda mbio mbio tujue Yesu ni nani. Mjue Mungu mwenye mshaka jiunga ako kama ni nani. Usikuwa na jini nani useme hapana hapana a Mungu mwenye uko naye njoo ule. Le Dieu que nous avons ici, son nom c'est Jésus. Sasa tuko na muomba ukuwe na imani gisi uko naomba Mungu mwenye kuumba mbingu na nini? Na dunia.
Amen.
Esaïe 45 verset 18 inasomeka nini?
18 inasemeka hivi.
Oui.
Bwana anayeumba mbingu.
Soma bien.
Bwana anayeumba mbingu
Bwana anayeumba mbingu, mwenye aliumba mbingu yake ni nani?
ni Bwana. Anasema hivi, Mungu yeye mwenyewe
Anasema hivi, Mungu yeye mwenyewe.
aliyeumba dunia na kuifanya, yeye ambaye alisimamisha,
Aha. Yeye ndiye alisimamisha nini? Soma bie papa.
hakuiumba ikiwa aliumba akaliwe.
Basi.
Aha. Bwana anayeumba mbingu anasema hivi, Mungu yeye mwenyewe aliyeumba dunia na kuifanya, yeye ambaye alisimamisha, hakuiumba.
Aha. Aha. Kenye niko natafuta mwa ile verse wanasema Bwana ndiye aliye, yeye mwenye aliumba yeye.
Umba.
Ndio.
Tumesikia Bwana wetu ni nani? Yeye mwenye aliumba mbingu na nini? Vyote vinaonekana visivyoonekana. Ile inatia confirmer mu Colossiens chapitre 1 verset 16 inasomeka nini?
Chapitre 1 verset 16 inasomeka hivi:
Oui.
kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika
vitu vyote viliumbwa,
yeye Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo duniani.
vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vitu vinavyoonekana
Vile vyenye vinaonekana, ni mko naona nje vinaonekana, vyote viliumbiwa na yeye, na vyenye vinavyoonekana vyote.
na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya wafalme
Kama ni viti vya wafalme, wale wa shetani na mapepo zake viliumbiwa na Mungu,
au usultani au falme au mamlaka.
au sultani. Vile vifalme vyote, mafalme zote ziliumbiwa na nani?
Na Mungu na Bwana.
Na Kristo yeye Bwana wetu. Ndio
Ndio.
Msogee kule, msogeane kule.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
vitu vyote viliumbiwa kwa njia yake, ndio, na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
Amina, amina.
Amen.
Mfransa nasema vyote viliumbiwa na ule Bwana, tout a été créé par lui. Amina, amina.
Amen.
Mungu muumbaji ni nani? Yesu Kristo.
Tapa.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Yesu atakuwa Mungu aye. Eske Mungu anawezalia? Bo, wewe hauliaki. Eh? Eh? Wewe hauwezi lia. Kama Yesu ni Mungu, aliliaka. Mimi niwaambia, nimewapatia des dimensions. Wakati wanasema fils déjà corps na corps itakuwa nini?
Ko. Kaluma.
Amina, amina.
Amina.
Esaïe 42 verset 13. Nasomeka nini? Tite chapitre kamate 1 Timothée chapitre 3 verset 16. Waje kwa Esaïe 42 verset 13. Na mwingine kamate 1 Timothée chapitre 3 verset 16. Inasomeka nini?
Nasomeka hivi: Bwana atatoka kama mtu wa uhodari,
Oui. Aseme Bwana, mnasikia ule Bwana mwenye aliumba mbingu na dunia? Eske tuko nafuata? Bwana aliyeumba mbingu na dunia atatoka kama nani? Kama mtu.
kama mtu wa uhodari,
Atakuja kama mtu wa nguvu. Atakuja kama nani?
kama mtu
Sijua ule Bwana mwingine anasema mimi niliumba mbingu na dunia, Bwana Mungu wa kweli. Anasema atakuja kama mtu wa nguvu, ndio.
ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita.
Ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita, ndio.
Atalia, atalia, atalia.
Atafanya nini? Sasa pia kwa dunia atafanya nini? Bo, kama mnasema Mungu Yesu hawezi lia. Wanasema atalia. Yesu kama ni Mungu, unaona makanisa za watu wa mwili? Eske Mungu unapata makanisa za watu wa mwili au wanasema Mungu hawezi kufanya nini?
Ndio.
Kulia
Ashatabiri atalia. Yeye anasema kama wewe unaliaka, alikuumba kwa sura na mfano wake. Kama wewe unaliaka, yeye hawezi lia. Atalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kimtonako mwanadamu kina kiko kwa daboro kwa Mungu. Chochote kimtonako mwanadamu kiko daboro kilianza kunani? Kwa Mungu. Amina. Mwingine ananiambia kati, ha, pale umesema mbaya. Maana sasa mtu anauaka, mtu akioma na Mungu anaweza uwa tiangalie. Deuteronomy 32:39 mwenye anauaka ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu.
Sijui kitu. Amina, amina.
Amen.
Yaani pale ile andiko inasema kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, anapokuja katika dunia atalia.
Kulia haiko kitu kikinezi acha mama tunapoteza na imani yetu ya Mungu anazilia. Wanasema si watokee kudunia wakati atafikiriwa pale atalia. Atapata na sauti. 1 Timothée 3:16 inasomeka nini? 1 Timothée 3:16 inasomeka nini? 1 Timothée 3:16 inasomeka nini?
Alisema Korinti.
Bwana wetu yeye ndiye Mungu wa kweli, Yesu Kristo, na hakuna mwingine kama yeye. 1 Timothée 3:16 inasomeka nini?
Timotheo 3:16 inasomeka hivi.
Oui.
Lakini kwa sababu hii
Lakini kwa sababu hii no.
nilipokea rehema.
1 Timothée 3:16.
Eh.
1 Timothée 3:16. Mbio mbio.
3:16 inasemeka hivi.
Inasomeka nini?
Na pasipo shaka
Na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa.
siri ya utawa ni kubwa.
Ndiyo.
Mungu alionekana katika mwili.
Alionekana katika nini?
Katika mwili.
Mungu alionekana katika mwili. Yesu wakati alikuwa katika dunia ni Mungu alikuwa ndani ya nini? Ile mwili yake ndio waliita mwana, lakini Mungu alikuwa iko ndani yake na alikuwa ni mtu mmoja. Paske mie gisi niko hapa Jacob mbele yenu, roho yangu wewe. Unaona? Nje Mungu naona mwili yangu wewe. Mimi mwenyewe natoka mwele maneno ni nani? C'est l'esprit. Esprit. Na ule mwenye iko nasema ndio Jacob. Mwenye iko nanisikia kule ngambo anasema ule ni nani? Jacob ndiko nasema kule ngambo. Maneno yangu ni mie. Amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu alionekana katika nini?
Katika mwili.
Aha.
Alihesabiwa kuwa na haki katika roho.
Aha. Ndio.
Alionekana na malaika.
Alionekana na malaika.
Alihubiriwa katika mataifa.
Alihubiriwa katika mataifa.
Aliaminiwa katika ulimwengu.
Aha. Amina, amina.
Amina.
Ameaminiwa katika nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu wote amemwamini ule Mungu aliyekuwa katika nini?
Katika mwili.
Katika mwili.
Ndio.
Amina.
Amina.
Haiko Mungu watatu, ni Mungu mmoja. Haleluya, haleluya.
Amina.
Oh Mungu, nini na nini unatuambiaga ubaya wewe. Eske Yesu anaweza kuwa Mungu? Mungu Yesu alikuwa anaomba baba yake. Baba yake alikuwa kule. Mwajina baba yake ndio Yehova. Si Mungu wetu hapa haiko Yehova tena. Mungu wetu ni Yesu.
Kristo.
Mungu wetu haiko Yehova. Mtoke mwa ile mamlani ya watu wenye wiko reta. Si Mungu wetu ni Yesu Kristo. Ukiomba Yehova, Yehova huko naomba Mungu mwingine. Amina, amina, amina.
Amen.
Ukiomba Yehova, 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 huko naomba Mungu mwe.
Ngine.
Basi watu wiko mu ignorance, hawayakajua kama Mungu ni nani. Yesu wakati wanaita Yehova, wanamuita Yesu ni maana yake ni kusema Yehova mkombozi. Yehova mkombozi ndio kusema Yesu Kristo. Kwa zamani aliitwa Yehova kwa sababu alikuwa kwa taifa moya na haya kuya vala mwili kutoa mwili wake. Na wakati amevala mwili kutoa mwili wake ndio ameitwa mkombozi. Yehova mkombozi, maana yake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na hata Mungu d'ailleurs, Mungu alikuwa tayari ameanza tabiri kwamba tena mtajua jina mpya.
Amen.
Esaïe 52 verset 6. Na mwingine akamata Esaïe 62 verset 1 à 2. Mungu alishatabiri kwamba mtajua jina mpya, nitakuwa na jina mpya. Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Mtajua jina mpya, nitakuwa na jina mpya. Ndio maana Petro alisema hakuna jina lingine linaweza kusamehe wanadamu. Jina inayokuwa juu ya yote ni jina la nani?
Ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alishatabiri ni Esaïe 52 verset 6. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa sababu hii watu wangu
Oui. Kwa sababu hii watoto wangu ndio watajua tena jina.
watajua jina langu.
Sasa tuko nafuata. Kwa sababu hii watoto watajua jina, watajua jina yangu.
La.
Oh, kwa ile wakati Wayahudi walikuwa wanajua kisi yeye ndio nani? Yeye ndio Yehova.
Ndio.
Na kwa tena Mungu anasema watajua jina. Confirme pale inasomeka nini? Esaïe 62 verset 1 à 2. Esaïe 62 verset 1 à 2. Inasomeka nini? Esaïe 62 verset 1 à 2.
Sasa ndio inasemeka hivi.
Inasomeka nini?
Kwa ajili ya Sayuni
Kwa ajili ya Sayuni tupate pia tujue ile jina mpya kama ndio wapi ndio?
sitanyamaza, Na kwa ajili ya Yerusalemu sitakaa kimya, hata haki yake itatokea kama kung'aa, na wokovu wake kama taa inayowaka.
Aha. Na kwa ajili ya Yerusalema sitakaa kimya. Ndiyo, endelesha usomi. Na wokovu wangu kama taa inayowaka, ndiyo.
2.
Aha.
Na mataifa wataona haki,
Na mataifa wataona haki, ndiyo.
na wafalme wote wataona utukufu wako.
Ndiyo, kamata verset 2, verset 2, verset 2. Ndiyo.
Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, na utaitwa kwa jina jipya,
Aha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Utaitwa kwa jina, ataitwa kwa jina, Mungu ataitwa kwa jina jipya.
jipya, jipya,
Esaïe 62 verset 1 à 2. Mtu asikwambie jina la Mungu ndio Yehova tena. Pourquoi tena Bwana tabiri ataitwa kwa jina?
jipya.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina mpya, le nom qui est au-dessus de tout nom, c'est le nom de jina yenye iko yulu ya majina zote.
Jésus Christ.
Ila hata hizi tuambie hata mkichwa bwili. Hapo kuko jina yenye iko yulu ya majina zote. Ila hizi tuambie hata kitu. Mimi wanasomeaka na mtu verse, kuna jina moja inayokuwa juu ya majina zote, tena napinga majina zote mbinguni, duniani, hata jina moja. Hii jina moja. Biblia haiwezi kuambia hata kuko jina moja, na ile jina ni jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu ndio Mungu wako. Usiende ambatana na mafundisho yengine, lakini ujue kwamba Yesu ndio baba yako. Petro akasema tumepewa, hakuna wokovu katika mwingine, lakini wokovu ni katika Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye aliye Bwana muumbaji wa mbingu na dunia. Amina, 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 amina.
Amen.
Yule ambaye ni muumbaji wa mbingu na dunia. Ya Mu Yohane 5 verset je crois 18, Yesu biko nataka mtupia majiwe. Wanataka mtupia majiwe. Yesu anasema kwa nini mnanitupia majiwe? Wayahudi wanajibia wanasema tunakutupia majiwe kwa sababu wewe uliye mtu unajifanya sawa sawa na Mungu. Vile Yesu alikuwa kuduniko anajitukuza yeye peke. Maneno alikuwa anasema alikuwa anajifanya sawa sawa na nani?
Na Mungu.
Na Wayahudi wanasema ha, huyu anakufuru ale, huyu unaona?
Ndio.
Majiwe mara moja. C'était Dieu lui-même sur terre. Alikuwa Mungu yeye peke peke hapa kudunia. Ndio mtu asikudanganye, c'est Jésus le seul vrai Dieu. Yesu ndio Mungu wa nini? Wa kweli. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Hatuwezi enda kuungana na makanisa za mwili. Mwingine ndio alikuwa ananiambia uende jiunga na watu wengine, ulikuwa na wewe uendelee. Mimi Jacob, mwa haki ya Mungu mwana kufia.
Amina.
Mimi nende jiunga na mtu fulani, aseme juu na wewe uko na mimi. Pourquoi nasikie jiunga na mimi?
Ndio.
Il faut avoir un caractère, hein?
Ndio.
Hein? Hapana kuwa nalilia lilia watu, nalilia mtu unamulilia, na unamulilia, hata anasema neno anachosema kiki anapenda kula mavi, amin. Kula hiki, amin. Fanya hiki, amin. Yule fanya nini? Ulimulilia.
Ndio.
Pourquoi na sie mtu hawezi kipiga magoti kwa hii mafundisho? Uende Kinshasa, uende jiunga na watu fulani wale, nani? Ndezi enda Kinshasa naona huyu anafundisha hii, hiki anafundisha kai, hiki kama kumekuwa chimoya tucha kupishana. Na wewe anje piga kisi na sisi tuko na kweli. Naomba na wewe Kinshasa ukie jiupuya na wewe hapa Butembo. Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Juu Yesu ndio Bwana wetu. Hatuwezi kusema kwamba tunakuwa ndani ya Yesu tena tunajifungia kwa bwana mwingine. Wakati uko ndani ya Yesu tena uko ndani ya dhambi, uko ndani kwenye shetani, hauya tubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, ungali katika nini? Dhambi.
Giza.
Ile ndio verite. Amina, amina.
Amina.
Wakati uko ndani ya Yesu jifungie ku Yesu kwanza. Na kama uko nje ya Yesu, shetani anakubeba kwenye anapenda, twende kula mandale, twende kula henyama, twende kula heteka, twende kula vinini, twende kufuta bangi. Unafungiwa kule Mungu wa kule. Mesi watoto wa hapa tunafungiwa asa parole.
Ndio. Ndio.
Tunafungiwa kunani? Kuneno yake. Yesu ndio anatuongoza.
Amina.
Amina, amina, amina. Yesu ndio Bwana wetu, na yeye ndio kimbilio yetu, yeye ndio Mungu wetu, yeye ndio Mungu Baba, yeye ndio Mungu muumbaji, yeye ndio Mungu anayekuwa juu yote, yeye ndio Mungu muweza yote.
Amina.
En dehors de Jésus il n'y a pas un autre Dieu. Yeye ndio Mungu pekee. Yesu anasema kweli kweli ninawaambia, yoyote ambaye ananiamini mimi hakika ana uzima wa nini? Wa milele. Ulikuwa mlevi, ulikuwa mshingiri, ulikuwa mbaraka, wakati umeitika Yesu, Yesu anakupatia uzima wa nini? Wa milele. Dhambi zote za zamani Yesu anasamehe. Yesu anakufanya kiumbe kipya. Unatakata, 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 unatakata. Wakati niko naona wajene wetu hapa, naona Mungu hapa iko nafanya kazi. Naona wamati washatakata, wabo Silve washatakata, wabo Moize washatakata, Naona watu iko natakata hapa.
Amina.
Wenye walikeka biko na hamu ya mabangi, mabangi zishaka kimbia.
Kimbia sasa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenye walikuwa wanavuta manoa, noa ishaka umba. Mahamu zishaka ishia kule.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko pamoja na sie. Biblia inasema yoyote aliyemwamini hatapata haya hata kidogo. Tuko hapa tunajua haya yetu haitakuwaka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wapite nje wacheke, leo wanacheka lakini kesho watashangaa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu tupie majiwe lakini tutaendelea kutangaza Bwana wetu na Mungu wetu, jina lake nani?
Yesu Kristo.
Wengine alituambia mhubiri anatuambilia mbele ya watu, huyu naye alikuwa anashafungula kisomo kule Msalo, na ilikisha shindikana, ndio tena juu amefika huko iko nakia tafuta kwa Kristo. Ona mawivu.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Yaani nikakosa kuwa kimya. Nikakosa kuwa kimya niseme unaona wivu pia za watu, hii ni wivu vraiment. Hizi ni wivu rero huyu. Na huko hautawapata nisiangalie. Wivu. Ni anazania tu sasa sema mimi nitakashirika. Siwezi kashirika pana. Anasema vile lakini sie tunaendelea wapi?
Mbele.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema wale wote walioamini Yesu hakika wana uzima wa milele. Ukiamini Yesu unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, dhambi zako zote zote zinasamehewa, zote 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 zote. Ukifanya erreur, unakatala Yesu. Si tu refuses Jésus, unamkataa. Unamkataa. Kwa maneno yenye tunasema hapa, unakatala Yesu. Biblia inasema usizanie hukumu yako itakuwa kumwisho, hukumu yako inaanza sasa. Wakati niko nasema ile maneno, hukumu iko napita mroho ya kila mtu. Kila mtu hukumu iko napita, iko napita déjà. Parole de Dieu iko na hukumu, iko naambia kila mtu mroho yake, kila mtu mroho yake. Ndio Biblia inasema wote ambao waliitika Yesu hakika wakatubu na wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Watu wanazaniaka kwamba uzima wa milele ni vitu vingine. Biblia inasema uzima wa milele ni kumjua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo
Aliyetumwa.
aliyetubu. Kujua Mungu kwa mwanadamu iko difficile. Biblia inasema inaomba tuulize Mungu kama mwana, kama baba ni nani. Sasa tunauliza mwana na anatuambia gisi mie
Ndiyo.
Baba.
njoo. Wakati umejua gisi Yesu yeye njoo Mungu wa kweli, una uzima wa nini?
Wa milele.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati umeamini kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli, una uzima wa milele.
Ndiyo.
Na sasa Biblia inasema wale wote walioamini walitubu wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ya kila mtu angalie maisha yake, uko na Yesu namna gani? Eske uko na relation na Yesu? Nikamatie kitabu cha mwisho kwenye tunaishia pale, 1 Pierre chapitre 5. 1 Pierre chapitre 5 verset 6 à 10. Inasomeka nini?
Chapitre 5.
1 Pierre chapitre 5
Verset 6 à 10.
verset 6 à 10 inasomeka nini?
Nasomeka hivi: Mujinyenyekeze basi chini.
Oui frère. Aseme mshinyenyekeze, uko nasikia parole ya hivi bwana weye. Hawezi nyenyekea hata maneno ya hivi watu wa mingi washaka ikosa. Wakati Mungu anaita mtu mbele zake hivi anakuwa iko na panga, iko na mpango juu yako.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Nilikuwa na sijui kama najuanaka na huyu. Nilikuwa na sijui kama najuanaka na huyu. Nilikuwa na sijui kama najuanaka na Vwenge. Nilikuwa na sijui kisi najuanaka na mwimbaji mkubwa, ni mwimbaji mkubwa, c'est grand musicien en tout cas.
Sana.
En tout cas unaningia leo. Nilikuwa najua kama najuanaka na Janti. Nilikuwa najua kama najuanaka na Papa Ale. Nilikuwa najua kama tutajuanaka sie wote. Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa kama Mungu amependa tujuane leo, kama Mungu amependa tujuane leo, si tunyenyekee kwa parole yake.
Ndiyo.
Tusikie kama Mungu anapenda volonté yake ni nini kwanza.
Amina, amina. Ile kesho Mungu anajiuliza useme, jua nini lakini Mungu alinipatia kama mwanamke wa hivi.
Amina.
Jua nini Mungu alinisemaka nilikuwa nasomea hapa. Jua nini Mungu alipenda huyo kwa rafiki yangu. Jua nini, jua nini, jua nini, jua nini. Amina, amina, amina.
Amina.
C'est puisque kuko vitu vikubwa vyenye Mungu anapenda afanye mu maisha yetu. Amina, amina, amina.
Amina.
Hatuko hapa juu kupoteza muda. Silivyo mnasikia? Hatuko hapa juu kupoteza muda. Nilikuwa nasikia kule viko naanja wadekurager bile. Na nyinyi mnaacha uko naacha tu rai unakia poteza muda wako hapa. Niko naacha popea hapo Silvio Mati. Wakishaona kisi niki wanaanza kuta kisi nimeba bouleverser, nisha bouleverser watu, nisha ba bouleverser. Hasa wananishinda kwa wanaanza endea hapa. Eh? Wanasema bile Mungu anapoteza muda. Huyu ni haki ya Mungu tutakwambia, utaniambia, utaniambia. Eh? Unaona makoseza nani? Za shetani.
Nashindwa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ah, wewe unaanza musikie. Nami hapa Jacob, mimi hapa. Kama nilihubiri mkasikia sauti yangu, ce n'est pas moi. Mungu ndio alipenda vile vitendeka, haiko nguvu yangu, ni nguvu ya nani?
Amina, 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 amina.
Amina, amina, amina. Sasa kama Mungu ametutia fasi moja, aseme tufanye nini?
Tutangaze Injili.
Aseme tunyenyekee kwa parole yake.
Ndio.
Tunyenyekee. Huko mama moya hivi. Mama moya hivi. Ili témoignage nilikuwa nanipanaka mvita niko naanja pita na vipangarte kule na sisemake ile masiku kabisa napitaka ile kwa kama nakasirika ina kwa vile kipara terrible. Kipara terrible. Hata wakati ninaona nipicha kile kipara mara moja kwa ai. Wakati wananipicha inapita kupanda Yesu anaokoa dhambi na huo inapita kule kile na pia nasifile kulikuwa mbele mwa hivi ule mbele anakia na chama ati lakini Runa ni baba wa mwake huyu anacheka macheko ya kazara kisa baba anacheka ati nani uko unaona ule kwe ah sasa na vitu kwa wapi? Sasa kesho yake nenda, kesho nenda mpitako kwa atelier yake. Tena msikii wakati namkuta kwenye atelier yake. Tena ile imajeko tai mama nani huyu si nilimuona kule yulu naje pata kwa hivi. Hivi. Tena anacheka. Ile majeko nairudilia hapo. Ati nako papa ulikuwa kanaandika mwingine sasa jana na kwa papa ulikuwa unaandika kuvipangate nini kwa? Niseme nilienda kaona tukipiga romantic huyu anataka kwa kuhubiri yake huyu. Nilikuwa naandika kupangate zambi na uwa. Niseme kila mtu atubu aamini Mungu wa kweli. Na Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Inaomba mnatubu. Ile saa nikafinya. Naomba muamini Yesu, mutubu na muamini Yesu. Zambi inaua. Mere akasema naweka huko na maneno kabisa. Akaendelea pale kuzungurusha kale kanani kapedale pale kanani akaendelea ukazungurusha.
Kapedale.
Mambo ya kushangaza, kumbe kesho na ni le 8 mars. Kesho na ni le 8 mars. Niko namuona leo ile siku. Sasa asema nafika kupanga. Atasio, unaona huko vitu vingine vyenye ifaa kucheza nao. Kuona tunapatana na wewe c'est puisque kuko mpango. Kuko mpango. Mungu anapenda labda ku grace yangu mimi naweza pata faida kwa wewe. Na wewe ku grace yako na mimi naweza pata faida kwa wewe. Jua hiyo kudharau rangombe. Ile le 8 mars ile le 8 aseme Mary anafika kwake, wakati anafika kwake wanadungana yeye na bibi yake na bwana yake.
Na bwanake.
Asema mie ushanizoea humu. Nini na nini na roho bwana anakwaza mwanamke. Mwanamke anapata tosha bagi ale. Maya tupa pale. Na bagi yako naitia pale. Sitaongeza kaivale. Mbwana ate bagi yangu mie umeitosha. Vala ile bagi. Haki ya Mungu mama nani? Haki ya Mungu. Vala mbio, vala. Vala. Mimi sitavala. Mie sitavala. Bwana rukia yako wa mushingo. Au kamnike akose kolere mapepo mara mazi kapata mpana mapepo akafuata nyingi kwa bibi yake ule mwenyewe tulikutana naye wapi?
Akekufa.
Mvile ile siku siku.
Mm.
Ile siku siku akakufa. Mbwana naye akaona sasa bibi
Wabutahera manake.
Eh,
amekuwa aripe na akafuata kunya aseme aside wote wakadai. Ilikuwa ka film ilikuwa kama pa mwandika kama ule
Butahera pa. Merzi nimeona unakataa sene yo.
niliongea naye hivi hivi.
Avande ku. Wi.
Amina, amina.
Amina.
Wakati wanakia ninafika muvile, mie sijui kuya wapi. Iba ninakuta bamisha mama mwa imetelese mwa hivi ashanizoea kwa daya ashaniheshimia na sana. Na siku nilikuwa na pitia kule nani ndipo watu watusaidie kuuza nani isende alinipatia ka $5. Respect shaka pana. Sema iba na wewe iba bishie pale kwa na kitu kana sema na wewe. Amina amina.
Amen.
Ule mbele anakufa mwasa blage wadi mwasa blage. Bien mtu anaweza kufa me kukufa na ukatoka mwimoni na hakusikia parole ya Yesu. Hauamini Yesu ubatizo kwa jina la Yesu. Uko mzambi. Facilement. Muko mpeshe.
Jua upendi kuamini.
Amen, amen, amen.
Amen.
C'est ça la vérité.
Ndio.
Ndio wakati Mungu ametuunganisha hivi, anakuwa iko na plan. Na hapa iko hatuko sawa jeshi hapana. Si hata watu yangu mtu pression, mimi tunakwambia vérité.
Ndio.
Endelesha verse na tuko namalize kwa tunaendelea kwa hali ya maombi ndio.
Inasomeka hivi: mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uwezo wa Mungu,
Oui. Mjinyenyekeze, tujinyenyekeze chini ya parole ya Mungu ndio.
ili awatukuze nyinyi
Ili atutukuze. Kuna kwa siku nyiko na kuwa mbele Mungu atatutukuza ndio, tujinyenyekeze tu kwa wakati ambao Mungu ashatayarisha ndio.
kwa wakati wake. 7.
Aha.
Wekeni masumbuko yenu yote
Masumbuko yote yenye tuko napitia yote tuitie juu ya Yesu.
juu yake, kwa maana yeye anawatunza ninyi.
Yeye ndio atatutunza sie ndio.
Muwe na kiasi kwa kuangalia.
Muwe na kiasi kwa kuangalia tahi. Bali wakati tuko ndani ya Yesu tuwe na kiasi kwa kuangalia. Eh? Juu ya nini? Kwa kuangalia nini? Ndio.
Muwe na kiasi kwa kuangalia adui yenu Shetani kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
Ndio. Adui yetu shetani. Yeye ni simba, iko na nguruma, iko na zunguka zunguka. Unasikia? Mkoona huko watu viko na kuyala mavisololo, eh? Shetani iko napita meze tu batu. Parce que Biblia inasema yeye ni muuaji, yeye ni kuchinja, yeye ni kuua. Unaona watu hata sasa hivi kwa mkisomo wengine wanaikala deja hapa yuko iduka moja iko. Napita pale pastere, pastere. Eh? Shetani iko napita iko nafanya nini? Iko na meza.
Bwana meza.
Ndio sisi watoto wa Mungu anatuambia tuwe na kiasi, tuangalie pardon. Tusiende kufa mbele ya wakati.
Ndio.
Tusikufe mbele ya nini?
Ya wakati.
Ya wakati. Kuangalia, tuwe na kiasi, tunyenyekee. Ndiyo verse yake ya disi inasomeka nini?
Inasomeka hivi: 10.
Asa verse disi msikie, kila mtu asikie. Kila mwenye iko humu wala malizia ile verse witi porque tujue kama tutashinda shetani kwa nini.
Muwe na kiasi kwa kuangalia
Muwe na kiasi kwa kuangalia
adui yenu Shetani kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka
adui yenu shetani kama simba anayenguruma, anazunguka zunguka.
kutafuta mtu amumeze.
Aha.
Nanyi mushindane
Lakini si watoto wa Mungu tushindane.
naye katika imani yenu.
Tutashindana naye kwa nini? Katika nini?
Imani.
Msikie. Tutashindana na shetani katika nini?
Katika imani yetu Yesu Kristo.
Kwa kumkatakata. Wengi unasikia si hapa tukatakataje shetani. Imani wakati uko na Yesu ndani yako, ushaamini Yesu, umeitika Yesu, ile imani yako ni arme. Iko bunduki. Ile arme, ile imani yuko nayo mroho yako iko bunduki. Hautatia shetani haiko ndio mwenye anaukipeo me Yesu ndio anaukipeo. Yesu ni ndio ile imani yuko nayo kwa Mungu semia hapa hapana vingine Mungu Yesu pekee. Ile imani hiyo tunashindaka mbona shetani. Verse 10 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: na Mungu wa neema yote
Oui frère. Na sasa huyu Yesu Mungu wetu wa neema yote ndio
ambaye aliwaita ninyi
huyu ambaye ametuita sisi ndio katika kuingia katika utukufu wake katika Kristo.
kuingia katika utukufu wake katika Kristo, mkikwisha kuteswa kwa muda kidogo,
Kama hapa tuko mka wakati ka kusufrire, tuko napitia hii mateso moya hivi, ile ni wakati kadogo tu. Unasikia? Ile ni wakati kadogo tu. Kwa wakati nyuko napitia mavitisho, majaribu, magonjwa nini, ni kwa wakati kadogo tu katapita. Ndio
yeye mwenyewe
yeye mwenyewe Yesu
atawatengeneza ninyi.
mwenye atatutengeneza ni nani?
Yesu.
Mwenye atatutengeneza ni nani? Si yenyewe tutajitengeneza. Si yenyewe tutajitengeneza.
Aha.
Atawatengeneza ninyi na kuwasimamisha ninyi.
Atawatengeneza ninyi. Sio nani atatusimamisha?
Yesu Kristo.
Wakutusimamisha maneno yake ni nani?
Yesu Kristo.
Si imani yetu iko kwa Yesu. Ndio maana si yetu maisha yetu yote tunaitia mu Yesu. Paske Yesu yeye ndio anatutiaka nguvu, yeye ndio anatusimamishaka, yeye ndio anatutengeneza. Ile tuko hapo iko anatutengeneza. Iwe mie iwe leo wewe iko anatutengeneza. Yesu iko anatutengeneza. Anawatengeneza ninyi ndio
Na kuwasimamisha ninyi.
na kuwasimamisha katika imani. Kuogopa ogopa akose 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 nawezaka kwe nawezaka tu. Wewe jitie tu ku Yesu. Kazi ya kukusimamisha ni ya nani? Ni ya Yesu. Bakia katika kwenye Yesu, hii kazi hii anakutengeneza, anakuchora, anakuchora, anakuchora. Iwe unashangaa kile inapita des fois kusemani mtu asome. Des fois ha? Des fois kile inaisha des fois mtu asome. Ha? Mko anaacha vitu vya vile hapana ibwa. Bro. Bro acha no. Des fois hata siku chimoa mtu anazielewa. Mimi na siku chimoa hapana. Jua hapa tushindake wakose. Tunapanga hapa 30 minutes. 30 minutes ule ukisikia parole ya kukutengeneza nayo ukisikia. Ha? Nani nachoka wewe. Umechoka kushindia nani? Mimi najua ninashindaka muvile nina tokuni donge nisha sukrisha lemba. Mimi nakia nalala hapa tena. Mie ule kukenzere Yesu azalia wana jaomba kutrwazere Yesu azalia wa Yesu Yesu Yesu. Ninaomba. Asubuhi kile ifike na niko hapa. Mimi na 30 minutes unashinda kwa. Sasa Yesu atakutengeneza aye. Uko na hamu inaomba Mungu anitoshe moizi matamaa, inaomba Mungu na mimi anibariki, inaomba Yesu anitendee hiki, inaomba Yesu anitendee hiki. Mais kile des fois na trois fois. Ile mahali ya tukaa iko ya watoto wa Mungu. Kila mtu ajirudieko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila mtu ajirudieko mwa ile hali. Ndiyo inasomeka nimalizia verse.
Inaendelea hivi.
Oui.
Ninyi kuwasimamisha ninyi na kuwatia ninyi nguvu.
Atatusimamisha sisi. Mwenye atatutia nguvu ni nani?
Yesu Kristo.
Mwenye atatutia nguvu ni nani?
Yesu.
Yesu atatutia nguvu na huko kwako. Wakati tuko nakaribia madhabahu yake, siku baada ya siku, Yesu anatutia nini? Anatutia nguvu. Nyie watoto niwapatie secret, ngwani niwaambie. Secret njoo hii bandugu yangu wa kaka yangu. Si wenye tuko nafika hapa sawa? Mjue kisi na naona sawa frère hapa anastukia hapa nje. Deja atapata maadui hapa. Na wewe ndiye anasoma. Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Ibwana wewe tafuta na kwingine kwa mzuri kwa kusomea. Bwana kwa kusomea. Mmeacha niwaambie Yesu alizaliwaka, hakuzaliwaka hospitali, alizaliwaka fasi kwenye mang'ombe. Hapa ukuzaraulika ndio huko Mungu. Amen, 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 amen. Nyewe wenye mnafika hapa mwache kuvaa ile mnakuwa donge tunakuwa ambuye, donge tunakuwa tunabebewa na ebetu, tunabebewa na mamorale za watu, tufatane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele na milele.
Wakati mroho mnakuya madikura sita ile iko mashetani. Iko mashetani ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Unaona shetani iko hivi, wale wapatie kama shetani anakuwa kai. Shetani iko hivi. Shetani anaonaka umefikia hapa, uko naenda hapa, eh? Wakati umefikia hapa uko naenda hapa, Mungu anakuta ke baraka zako je zimefika hapa, eh? Shetani yeye wewe hujafika hapa. Baraka je zako hapa. Alafu shetani yeye anaenda ona baraka je unataka fika kwenye baraka, deja yeye anakuya hapa. Anakuya kuambia juu usifikie wapi? Hapa. Na ndio unaona watu wa mingi wanakuwa découragé. Kwa maneno ya Mungu mtu anakuwa découragé. Découragé. Sitapata pesa. Hatushindaki hapa, tunafanya tu 30 minutes. Sasa hapa tunafanya tunamaliza, sisi tunadie. Hayo sema tunangojea, tunataka omba maombi ya mwisho tunadie. Tumevide, Yesu ametutengeneza. Kesho tena asubuhi tunakuja hapa hapa tuenda mabulo, tunaanza na 6h tena mpaka 7h10. 30 minutes. Na hiyo tunashinda kwa 30 minutes. Ha. Achetraye 30 minutes. 6h30 mpaka 7h10.